Yes, hatimaye mwanamichezo, mashindano ya Mapinduzi Cup yametamatika, wekundu wa Msimbazi wakipoteza fainali nyingine tena, wakiingia kwenye vitabu vya historia kuwa timu ya kwanza kuwa imecheza fainali nyingi na imepoteza fainali nyingi za Mapinduzi Cup katika visiwa vya Zanzibar. Lakini Mlandege pia wameingia kwenye historia ya vitabu vya kumbukumbu wakiwa wamecheza fainali mara mbili na wakiwa wamechukua fainali zote mbili back to back, huku wakiwa wanaendeleza kuweka historia kuwafunga Simba. Hii ni mara ya tano wanakutana na Simba Sports Club na wanawafunga mara mbili. Wamewafunga Simba mara mbili, wamesare mara mbili, huku Simba wakiwa hawajawahi kufanya hivyo tangu wakutane na Simba katika mashindano ya Mapinduzi Cup yalipoanza kutimua vumbi. Simba amekuwa ni teja kwa Mlandege. Mlandege leo amemla mlanyama katika mashindano ya Mapinduzi Cup, mechi ambayo ilionekana Simba kama wanaweza kuichukua mapema, lakini haikuwa hivyo. Mpira ni dakika 90 kama alivyosema kocha msaidizi wa Mlandege Football Club kwamba Simba ni timu ya kawaida, na kweli amedhihirisha hilo baada ya kuwafunga Simba bao 1-0 na kubakisha kikombe cha Mapinduzi Cup katika visiwa vya Unguja, Zanzibar, baada ya kuwafunga Simba Sports Club kwa bao 1-0. Simba ambayo imesheheni mastaa makubwa kutoka mataifa tofauti tofauti. Simba ambayo imesheheni viongozi bora katika nyadhifa tofauti tofauti. Simba ambayo iko chini ya kocha Benchika ambaye alichukua kombe la shirikisho kwa msimu uliopita akiwafunga Young Africa fainali, lakini pia akimfunga Al Ahly, bingwa wa muda wote wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Leo hii fainali yake ya kwanza akiwa na Simba anapoteza Mapinduzi Cup kwa bao 1-0. Leo hii akiwa katika ardhi ya Tanzania anapoteza mbele ya Mlandege Football Club. Wanaendeleza kuonesha kwamba wao ni wababe wa Simba Sports Club na Simba wanapaswa kujifunza mengi zaidi kutoka kwa Mlandege Football Club.